Tayeb. Muslim baada ya kuwa sasa jamaa wameshamkimbia, wamemwacha peke yake, famadha ala wajhi, akaelekea mbele yake, akawa anakwenda mbele yake, anakwenda ule uelekeo wake, mutaladdida, mwenye kuangalia kushoto na kulia, labda anaweza akaona mtu. Ina maana hawa jamaa baada ya kuwa wameshamwacha Muslim, ina maana walijifungia na milango kabisa, hawakukaa hata barazani kupiga piga stori mbili tatu, kwa sababu Muslim akawa anatembea katika zile nyumba haoni mtu. Mutaladdida, anaangalia kushoto na kulia, anageuka kushoto na kulia kuangalia watu. Fi aziqati Kufa, katika vichochoro vya mji wa Kufa. La yadri aina yadhhab, hajui ni wapi anakwenda, hajui ni wapi anakwenda. Hatta kharaja ila duwari Bani Jabala min Kinda, mpaka akatokea kwenye nyumba za Bani Jabala katika kabila la Kinda. Famasha, akaenda, hatta intaha ila babi imra'atin yuqalu laha Taw'a. Alipofika kwenye kabila la Kinda, akaenda mpaka kwenye mlango wa nyumba ya mwanamke anaitwa Taw'a. Taw'a Ummu waladi, ni huyu ni mama wa mtoto. Ummu walad katika lugha ya Kiarabu au katika lugha za kifiqhi ni yule mwanamke ambaye sawa alikuwa ni mtumwa au alikuwa ni mateka, amekamatwa. Alipokuwa ni mtumwa akazaa na sayyidi wake, sawa, afu baada ya kuzaa akaachwa huru. Yule anaitwa Ummu Walad, anaitwa Ummu Walad. Na baada ya hapo anaweza akaolewa. Kwa hiyo akawa Ummu Walad kanat li Ash'ath ibn Qais, alikuwa anamilikiwa na Ash'ath ibn Qais, fa'ataqaha, akamwacha huru baada ya kuzaa naye mtoto. Fatazawajaha Usaid al-Hadrami, akamuoa yeye yule mwanamke Usaid al-Hadrami. Fawaladat lahu Bilal, akamzalia yeye Bilal. Kwa hiyo huyu Tawa akawa ana mtoto anaitwa nani? Bilal. Na huyu ni mtoto wa nani? Ni mke wa Usaid al-Hadrami. Huyu Bilali huyu, wakana Bilalun, na alikuwa Bilali kad kharaja ma'a nnasi, ametoka pamoja na watu kwenye kumnusuru Muslim. Bilali alitoka asubuhi, watu walipoitwa, jamani njooni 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 njooni, sawa. Bilali naye akatoka, ambaye mama yake ndio nani? Tawa. Kwa hiyo alitoka katika lile kundi la watu 4000, huyu kijana alikuwepo Bilali. Kwa hiyo alikuwa ametoka. Fa ummuhu qa'imatun tantadhiruhu, mama yake amesimama mlangoni anamngoja, anamsubiria mama yake. Mtoto wangu alitoka kwenda kumnusuru Muslim, sawa. Sasa anamsubiria usiku arudi. Basi kwa kuwa alimkuta mwanamke amesimama pale mlangoni, fasallama alaiha Ibn Aqil, Ibn Aqil akamsalimia yule mwanamke. Faraddat alayhi, yule mwanamke akamrejeshea salamu. Faqala laha, yule mwanamke Muslim akamwambia yule mwanamke, ya amata Allah, ewe mja wa Allah, ya amata Allah, ewe mja wa Allah, isqini maa, ninaomba maji, ninyweshe maji, ninaomba maji au ninyweshe maji. Fasaqatu, mwanamke akaingia ndani akampa maji. Wajalasa, akakaa. Muslim akakaa kwenye mlango wa ile nyumba. Wa adkhalat al-inaa, yule mwanamke akakiingiza chombo cha maji alichomletea Muslim. Thumma kharajat, kisha mwanamke akatoka. Faqalat, akamwambia yule nani hii, akamwambia Muslim, ya Abdullah, kwa sababu Waarabu mtu yoyote ambaye hamjui jina atamwita Abdullah yoyote. Alafu kama wewe jina lako sio Abdullah, utasema mimi sio Abdullah.
Na wengine wanaitwa Muhammad. Yeye kama kujibu, wewe Muhammad, ya Muhammad. Alafu ndio utasema mimi sio Muhammad bana, mimi fulani. Ndio ilikuwa ada yao. Kwa zamani wanatumia sana nani? Abdullah. Ya Abdullah, ewe mja wa Allah, alam tashrab, hujanywa maji? Uliomba maji wewe, umeshakunywa maji? Alam tashrab, hujanywa maji? Qala, akasema bala, hapana, shakunywa maji tayari. Qalat, akasema yule mwanamke, fadhhab ila ahlik, nenda kwako, ushakunywa maji tayari. Fadhhab ila ahlik, nenda kwako, au nenda kwa wake zako, nenda kwa watu wako, nenda nyumbani kwako. Fasakata Muslim, akakaa kimya. Thumma aadat mithla dhalika, kisha akarudia tena mara ya pili yule mwanamke, nenda kwako, umeomba maji, umeshapewa maji, nenda kwako. Fasakata Muslim, akakaa kimya. Thumma qalat lahu fi thalitha, kisha akasema kumwambia yeye tena kwa mara ya tatu, kumwambia Muslim, subhanallah ya Abdallah, qum afaka Allah ila ahlik. Subhanallah, yani maneno ya mshangao. Wewe nimekwambia mara ya kwanza ondoka, usikii. Nimekwambia mara ya pili ondoka, usikii. Mara ya tatu subhanallah ya Abdallah, ewe mja wa Allah, qum afaka Allah, simama Allah akuafu, ila ahlik, nenda kwa watu wako. Fa innahu la yasluhu laka aljulusu ala babi, hakika mambo yalivyo haisilihi, haifai kwako wewe kukaa kwenye mlango wangu, ondoka. Wala uhilluhu laka, wala hili siliruhusu kwako, siliruhusu kwako. Yeye ni mke wa mtu, si ndio? Siwezi kuruhusu wewe ukae hapa, ondoka. Baada ya yule mwanamke kuzungumza haya maneno, faqama Muslim, akasimama, waqala, na akasema, ya amatallah, ewe mja wa Allah, mali fi hadha almisr manzilu, sina mimi katika huu mji nyumba, wala ashiratu, wala sina jamaa. Maneno ya huruma kabisa haya. Ya amatallah, ewe mja wa Allah, mali fi hadha almisr manzilun, sina mimi katika huu mji nyumba, wala ashira, wala sina jamaa, mimi ni mpweke. Fahal laki fi ajrin wa ma'rufin, je, utakubali wewe kuwa ni katika sehemu ya malipo na kufanya wema? Je, utakubali wewe kuwa ni katika sehemu ya malipo na kufanya wema? La'alli mukafiuki ba'da al-yawm, huenda mimi nikakulipa wewe baada ya leo. Kwa maana naomba kama vile mimi nikodishe sehemu katika hii nyumba yako, niingie angalau nilale leo tu hii usiku, halafu baada ya leo hii huenda mimi nikakulipa. Faqalat, akasema yule mwanamke, ya Abdullah, wama dhak, ewe mja wa Allah, na ni kwa nini ufanye hivyo? Kwa nini ufanye hivyo? Qala, piga mstari haya maneno mpaka nitakaposoma, piga mstari, nitakwambia piga mstari kuanzia hapa mpaka hapa. Qala, akasema Muslim, ana Muslim ibn Aqil. Anamwambia yule mwanamke sasa, ana Muslim ibn Aqil, mimi ni Muslim ibn Aqil. Kadhabani haulai, kadhabani haulai alqaum, wamenidanganya hawa jamaa. Hawa jamaa gani hawa? Watu wa Yazid bin Muawiya au? Ana Muslim ibn Aqil, mimi ni Muslim ibn Aqil. Kadhabani haulai alqaum, wamenidanganya hawa watu. Tena hii alqaum hii akaifanyia alif na lam, si ndio? Kwa maana ni ya maarifa.
Ni watu maalumu, sio qaumun wa nakira, wataingia watu wote. Kadhabani haulail qaum. Tena katika upande wa nahwu haulai ni maarifa, kwa sababu ni dhamiri, wa huwa a'rafu al-ma'arif, kama wanavyosema watu wa nahwu wenyewe. Dhamiri ni katika maarifa zenye nguvu mno, alafu akaiwekea alif na lam alqaum, sawa, kwamba hawa watu wa mji wa Kufa hawa wamenidanganya, wagharruni, na wakanighuri mimi. Ni sehemu vile vile ya uongo, lakini ni uongo ambao umekaa katika sura ya uzuri. Al-gharar. Al-gharar ni uongo ambao una sura ya uzuri, una sura ya ukweli, ambao uongo huo unatumia sana matapeli. Anakudanganya, lakini unajua hapa nitapata pesa, kumbe anakudanganya. Ndio al-gharar. Kwa hiyo wagharruni, na wamenighuri mimi, wa akhrajuni, na wamenitoa mimi. Sio wamemtoa muhanga au wamemtoa kafara, lakini wamemtoa. Qalat, akasema yule mwanamke, anta muslimun? Anashangaa sasa yule mwanamke, anta muslimun, wewe ni muslim? Qala na'am, akasema ndiyo. Ina maana ya kwamba huyu mwanamke habari za Muslim anazijua, sawa, kwamba Muslim ametoka katika mji wa Makka, katumwa na Hussein kuja katika mji wa Kufa, akapokelewa na waume zetu, sawa, watoto zetu, kaka zetu, wakampokea, wakampatia bai'a, wakakusanya silaha. Na leo hii mwanangu ametoka hapa, wanakwenda kumvamia Ubaidullah ibn Ziyadi, kumtoa katika kasri na kumuokoa Hani bin Urwa. Huyu ndio kiongozi wa jeshi, mbona sasa yuko hapa? Ndio anashangaa, anta muslimu, wewe ni muslim? Qala na'am, akasema ndio. Qalat, akasema udkhuli, udkhul, ingia, ingia ndani ya nyumba. Fadakhala baitan fi dariha ghayra albayt alladhi takunu fihi, akaingia katika nyumba yake, si nyumba ambayo yeye anakuwa katika nyumba hiyo. Ina maana eneo ile na nyumba labda zaidi ya moja, sawa. Kwa kaingia pale, kwambia ingia kule, ingia kule. Basi yule mwanamke wafarushat lahu, akamtandikia, wafarashat lahu, na akamtandikia yeye godoro, wa aradat alayhi al-asha, akamletea yeye chakula cha usiku. Falam yataasha, hakula chakula cha usiku. Uchungu kwa akanusuriwa na nani? Na mwanamke. Ina maana huyu mwanamke alijiuliza maswali mengi sana. Yani ina maana ya kwamba leo ndio ilikuwa siku ya mapinduzi, si ndio? Siku ya nini? Ya mapinduzi. Na mwanangu ametoka kwa ajili ya kwenda kufanya mapinduzi. Leo ndio tunatarajia kwamba Ubaidullah ataondolewa, Hani ataokolewa na mji utawaliwe na Muslim. Afu Muslim letu tunamuona niko hapa. Hapa patakuwa pana jambo tu hapa. Hapa patakuwa pana jambo. Kwa hiyo akamtandikia godoro, akamfanyia ikramu, akamwekea chakula pale. Muslim hakula. Walam yakun biasra, na haukupita muda wa haraka, anjaa ibnuha, akaja yule mtoto wake. Mtoto wake nani sasa huyu? Bilali, ambaye alitoka asubuhi kwa ajili ya kuna jeshi la nani? La Muslim, kuna kumtoa Ubaidullah ibn Ziyad. Yule mtoto alipokuja, faraaha tukthiru ad-dukhula fi al-bayt, akamuona yule mama yake anakithirisha kuingia kwenye nyumba, wal khuruja minhu, na kutoka kwenye hiyo nyumba. Yani mama akikaa dakika 5 kaenda kule kwa Muslim kule, si ndio? Anaangalia angalia kidogo, anarudi. Akikaa tena kidogo, anakwenda kwenye nyumba ya Muslim, anaangalia angalia, anarudi. Yule mtoto kama kashtuki, mbona mama hatulii sana? Anatoka na kwenda. Faqala laha, akamwambia mama yake, wallahi Na hapa kwa Allah, innahu, hakika mambo yalivyo, la yaribuni kathratu dukhuliki hadha albayt, linantilia mimi mashaka. La yaribuni, inantilia mimi mashaka, kathratu dukhuliki, wingi wa kuingia kwako, hadha albayt, kwenye hii nyumba, mundhu lailati, tokea usiku ulipoingia, wa khurujiki minhu, na kutoka kwako kwenye hii nyumba. Mbona kama vile unanitilia mashaka, unaingia unatoka, unaingia unatoka, unaingia unatoka, una nini? Inna laki la sha'ana, wewe mama utakuwa una jambo, wewe mama utakuwa wewe mama wewe una jambo wewe. Qalat, akasema yule mama, ya bunayya, ewe mwanangu, ilha an hadha, lipuuze hilo. Ilha an hadha, lipuuze hilo, achana na hilo jambo, achana nalo. Qala, akasema yule mtoto, wallahi la tukhbirinani, lazima uniambie, utanieleza. Wallahi wallahi utanieleza. Qalat, akasema yule mwanamke, aqbil ala sha'nik, endelea na jambo lako, endelea na mambo yako. Wala tasalni an shay'in, wala usiniulize mimi kitu chochote. Faalaha alaiha, akambembeleza mama yake, niambie mama, mama niambie, mama niambie. Mtoto na mama, mama sikwambii, mtoto niambie mama yangu, sikwambii, endelea na mambo yako, niambie mama, niambie, niambie, niambie. Faqalat, mara ghafla mama akasema, ya bunayya, ewe mwanangu, la tukhbiranna ahadan minan nas, usimwambie mtu yoyote, bishai'in, kitu chochote, mimma ukhbiruka bihi, kitu ambacho nitakueleza. Qala na'am, akasema ndio, simwambii mtu yoyote. Sawa, siri hiyo. Fa akhadhat alayhi al-ayman, akachukua kwake yeye kiapo. Mama akachukua kiapo kwa mwanaye, hapa hutomwambia mtu yoyote, wallahi simwambii yoyote. Fa akhadhat alayhi al-ayman, akachukua kwake yeye kiapo. Fahalafa laha, akamwapia mama yake, hapa wallahi sisemi, hapa tena sisemi, wallahi mama sisemi, wewe niambie, simwambii mtu yoyote. Fa akhbaratuhu, akamueleza. Fattaja, wakalala, wasakata, na akakaza kimya. Inshallah tutaishia hapa, tutaishia hapa leo. Inshallah kesho tutaendelea. Mtoto alihifadhi siri ya mama yake au hakuhifadhi siri ya mama yake? Lakini maneno ya Muslim ibn Aqil yapigie mstari aliposema, ana Muslim ibn Aqil kadhabani haulai alqaum wa gharruni wa akhrajuni. Haya maneno haya yapigie mstari. Wamenidanganya mimi hawa watu. Watu kina nani hao? Mashia wa mji wa Kufa. Wakanighuri mimi na wakanitoa mimi. Hebu wewe jiulize kweli, jeshi la watu 4000, Ubaidullah ana watu 50, sawa? Lakini Ubaidullah kwa kuwa anawajua hawa jamaa hawa, njia mimi kuepukana nao ni kuwashawishi, ni ushawishi tu hapa, ushawishi wa hali ya juu. Na kweli akatumia ushawishi, akatumia ushawishi kuanzia ile jioni, kwa maana hiyo itoka labda baada ya salatu al-asr, sawa? Kuanzia baada ya salatu al-asr mpaka magharibi inaingia, na baada ya swala ya magharibi watu 4000 wote wamekimbia, wameondoka. Sawa, hao ndo mashia hao, umeelewa? Hao ndo nani? Hao ndo mashia wa mji wa Kufa. Sisi tunalia na mashia wa mji wa Kufa basi, ambao mashia wa Tanzania, sawa, wakiwa wanaomboleza kifo cha Hussein hawawasemi kabisa mashia wa mji wa Kufa. Wenyewe ni Yazidi, Yazidi na wao.
Yazidi na wao basi. Sasa sisi tunataka Waislamu wafahamu kabisa ya kwamba ndani ya vitabu vya Mashia ukweli upo kwamba walioshiriki kumuua Hussein na waliomuua Hussein ni Mashia wa mji wa Kufa, na hapakuwa na mtu wa aina yoyote aliyetokea Sham, sawa, Misri, Hijaz, Yemen wala Tanzania pia hakuwepo. Sisi tukaingizwa kwamba na nyinyi wa Tanzania mlikuwepo, hatukuwepo. Ushaelewa? Wala wa Afrika hatukuwepo. Bali wanasema wanawachuoni labda ikitafutwa tafutwa mtu wa Sham ni huyo mmoja tu, yule kijana aliyepewa barua yule na Yazid bin Muawiya ampelekee Ubaidullah ibn Ziyad peke yake ndio alikuwa ni mtu wa Sham. Na pia inasemekana ya kwamba kwenye vita hakwenda, yeye alibaki zake kwenye kasri huko. Kwenye vita walikwenda wao wenyewe. Allah atufanyie wepesi, tusome hiki mpaka tukimaliza insha Allah. Kwa hiyo Bilali kapewa siri na mama yake, huko ndani huko yuko Muslimu, nimemhifadhi, nyinyi mmemkimbia mkamwacha peke yake, kaja hapa ndani nimemhifadhi, usimwambie mtu yoyote. Sawa, kula kiapo. Bilali akala kiapo, wallahi sisemi kwa mtu yoyote. Sawa, wakalala. Tusubirie kesho akiamka sasa asubuhi kitatokea nini. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma bihamdika.